Kwao wameguswa baada ya kuona madhara mengi yanayotokana na waendeshaji wa pikipiki alimaarufu bodaboda. Wanaona ni kwa nini watu wafe, ni kwa nini watu wapoteze viungo, ulemavu, ambapo wanakuwa wana athiri nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo basi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambao ndio wadau wakubwa, wakasema kwamba inakuwa ni vizuri mara kwa mara, mara wapatapo muda, basi tuungane nao tuweze kuwasapoti katika swala zima la kuhakikisha kwamba elimu ya usalama barabarani kuanzia vichwani pamoja na vitendo. Ukiangalia kama ungekuwa umewahi kuangalia kwamba utakuta watu wanaoendesha pikipiki na wanaofundisha pikipiki mitaani wanaambia ukikamata breki ya mbele unaanguka. Nadhani hata wewe utakuwa inawezekana wale kusikia hivyo, lakini kuna namna ya kutumia hiyo breki ya mbele ikaweza kukusaidia kwa kusaidiana na ya nyuma ukasimama. Lengo kubwa ni kwamba tunataka tuondoe ukubwa wa ajali, sio wingi. Ajali inapotokea kama spidi inakuwa ni kubwa, ina maana ukigongana na kitu chochote madhara yatakuwa makubwa. Ukichomoka kwenye pikipiki, Mungu alivyokuwa fundi, kichwa kwenye mwili wa mwanadamu ndo kizito, na ndio maana hata wale waliotengeneza pikipiki wakaona hapa kuna matatizo, wakatengeneza helmet. Lakini changamoto tulizokuwa nazo sisi tunaotumia pikipiki wengi hatuna elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya helmet. Wanakwambia uvae suruali nzito, uvae viatu vizito, sehemu za kifuani kuzilinda ni muhimu, sehemu za viwiko vya mikono, yani kwa maana kwamba inapotokea tatizo usipate mchubuko wa aina yoyote. Sasa basi, kupitia mafunzo haya sisi wenyewe jeshi la polisi tunaona wanakuwa wametupa mwanga mkubwa, kwa sababu wote wanaofundishwa hapa wakitoka nao wanaingia mitaani. Kama tumetoa elimu labda leo kwa watu 10, tuna imani kila mtu akifundisha watu 10 tayari tumeshaongeza wigo.
Kama nilivyosema, tunaenda taratibu na kwa awamu kadri tunavyoweza. Sisi mradi huu tunafanya tukishirikiana na wadau wetu wakubwa ambao wanatusupport kwa kiasi kikubwa, wanaitwa Botnar, Foundation Botnar. Wao tumekuwa tunafanya nao miradi hii tangu mwaka 2019 na lengo letu ni kuwafikia mabodaboda wengi zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tunaenda kadri tunavyoweza na kadri tunavyoendelea kupata support kutoka Foundation Botnar, basi tutaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi, kwa hawa madereva bodaboda, kwa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo kadri support tutakavyoendelea kupata, nasi tutaendelea kutoa mafunzo ya usalama barabarani, ila mpaka sasa tumeshafikia madereva 200. Na pia samani tumeweza kuwa train viongozi wa chama cha madereva chama cha bodaboda na bajaji wa mkoa wa Tanga, wa wilaya ya Tanga mjini, na kwa train maafisa wa kikosi cha usalama barabarani takriban 6 sasa. Na lengo ni kwamba sisi Amendi tusipokuwepo Tanga siku moja ambapo labda let's say hatupo Tanga, basi hawa maafisa wa kikosi cha usalama barabarani waweze kuendelea kutoa elimu hii hata kama sisi hatupo, au hawa viongozi wa chama cha madereva bodaboda na bajaji, basi wao pia waendelee kutoa elimu hii. Kwa hiyo target yetu kusema kweli ni elimu hii wafikie madereva bajaji na madereva bodaboda wote.
Imetubadilisha kwanza kwa sababu bodaboda wengi au waendesha pikipiki tulifahamu ukishika breki ya mbele wewe ni ajali, lakini tumeona kwa mwalimu pale unapotokea jambo la ghafla ukatumia breki ya mbele na ya nyuma kwa wakati mmoja, ina solve au kupunguza tatizo au dhara la ajali. Na aina yake ya ushikaji pia tumeelekezwa kwamba ukitaka kushika breki ya mbele ushikeje. Kwa ni vitu ambavyo alikuwa hatunavyo. Kwa hiyo tumeona kwamba na picha tumeonyeshwa kwamba anayeshika breki ya mbele tu peke yake inakuwaje, anayeshika breki ya nyuma peke yake inakuwaje. Lakini tumeona linapotokea tatizo ghafla ukashika breki ya mbele ipasavyo na ya nyuma kwa wakati mmoja, unasimama pale pale unapopataka.
Kusema kweli, mafunzo haya yamekuwa ni yanapata support kubwa kwa madereva. Madereva wanapenda kwa sababu kubwa moja, mafunzo haya hayachukui muda mrefu.
Tunafanya asubuhi mpaka saa 6, saa 7 tutakuwa tumemaliza. Wanaendelea na shughuli zao, lakini pia wanajifunza vitu ambavyo wengi hawajawahi kupata mafunzo hayo. Kwa mfano mafunzo haya ya vitendo hapa, madereva wengi ukiwauliza wanakuambia walikuwa hawajui ni jinsi gani wanatakiwa wakae wajiposition kwenye barabara, au kwa mfano ni jinsi gani wanaweza wakafunga breki ghafla bila kudondoka kwa kutumia breki zote mbili. Wengi watakuwa aidha walikuwa wanatumia breki moja ya mbele au ya nyuma, lakini katika mafunzo haya tunawafundisha ni jinsi gani unaweza ukatumia breki zote mbele na ukasimama umbali mfupi ukaepusha ajali. Kwa mfano inapotokea labda mtoto anakatiza barabarani ghafla au mnyama, ili usimgonge na wewe ukadondoka ukapata madhara kwako na kwa ule mtoto labda ulimgonga au mnyama ulimgonga na ukajiumiza, basi unaweza ukatumia breki mbili zote ya mbele na nyuma na ukaweza kufunga breki kwa muda mfupi.